Hivi ulishawahi kujiuliza maisha yakoje kwenye sayari ambayo iko mbali sana na jua? Sayari ambayo mara nyingi hufichwa na rangi za samawati ambazo zinavutia sana, ikizungukwa na dhoruba kali muda wote na upepo usio na kifani. Hiyo ni sayari inayoitwa Neptune, sayari ya 8 kutoka kwenye jua, ambayo ni moja ya mambo ya ajabu zaidi katika mfumo wa sayari. Neptune ni sayari ya gesi kubwa yenye nguvu, lakini pia ni miongoni mwa sayari zenye baridi kali sana. Iko mbali zaidi na jua kuliko sayari nyingine yoyote. Katika makala hii tutazijua siri za sayari hii, kuanzia jinsi ilivyogunduliwa, rangi yake ya kuvutia, dhoruba zinazoendelea hadi miezi yake ya ajabu. Pia tutazungumza tafiti za kisayansi zilizofanyika na maswali kuhusu uwezekano wa maisha kuendelea huko. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi.
Mpaka hivi sasa YouTube ndio mtandao pekee unaweza kukupa fedha kupitia maudhui yako unayoweka mtandaoni bila kona kona. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi hawafahamu namna gani YouTube inafanya kazi. Sasa kupitia uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 8 kutengeneza maudhui pamoja na kusaidia watu wengine, nimekuandalia kitabu ambacho kina mbinu zangu za siri, mbinu ambazo nimezijaribu katika mazingira halisi mara kwa mara na zimefanya kazi kwa watu wengi. Na kitabu hiki utakipata kwa shilingi 5,000 badala ya shilingi 10,000. Na sitakuacha hivi hivi, nitakupa mentorship ya miezi miwili yenye thamani ya shilingi 100,000 bure kabisa endapo utanunua kitabu hiki ndani ya wiki hii. Ili kupata bidhaa hizi mbili zenye thamani ya shilingi 110,000 kwa shilingi 5,000 tu, nitumie ujumbe kupitia WhatsApp kwa kuandika neno kitabu kupitia simu namba 0765535982. Kumbuka ofa hii ni kwa wiki hii moja tu.
Katika karne ya 19, wanasayansi walijua kuwa kuna sayari nyingine mbali zaidi ya zile zinazojulikana, lakini haikuonekana moja kwa moja kwa kutumia darubini za wakati huo. Mstari wao wa kuangalia ulikuwa ni kutumia hisabati na miondoko ya sayari zilizojulikana ili kubaini uwepo wa sayari mpya. Mwanasayansi wa Kijerumani aitwaye Johann Gottfried Galle pamoja na mwanasayansi wa Kifaransa aitwaye Urbain Le Verrier walifanya kazi kubwa katika kutabiri mahali ambako sayari hiyo mpya ingekuwa. Le Verrier alitumia hesabu za kuonyesha mahali ambapo sayari mpya ingeonekana, na Galle akaipata kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1846 akitumia darubini huko Berlin, Ujerumani. Ugunduzi huu ulikuwa wa kipekee kwa sababu haukutokea kwa bahati tu, bali kwa sababu ya kazi ngumu za hesabu na maono ya wanasayansi. Hii ilionyesha jinsi maarifa ya hisabati na sayansi yanavyoweza kukupeleka mbali hata kuelewa vitu visivyoonekana kwa macho. Neptune ilipata jina lake kutoka kwa muungu wa bahari katika hadithi za kale za Waroma, ikionyesha nguvu zake kubwa na uwepo wake wa mbali kwenye anga. Neptune ni sayari ya 8 kutoka kwenye jua na ipo umbali wa zaidi ya kilomita bilioni 4.5 kutoka kwetu. Hii ni takribani mara 30 ya umbali kutoka dunia na lilipo jua, na hii inafanya Neptune kuwa sayari iliyo mbali zaidi na jua kuliko sayari zote zilizo katika mfumo wa jua. Neptune ni sayari kubwa sana, tena kuliko dunia, lakini ndogo kidogo kuliko sayari ya jirani yake kama vile Jupiter na Saturn. Neptune ni sayari ya gesi, ikimaanisha haina ugumu kama dunia, bali ni kama mpira mkubwa wa gesi na mivuke unaozunguka angani. Neptune inazunguka jua kwa kasi ya polepole. Mzunguko mmoja wa mwaka wa Neptune unachukua takribani miaka 165 ya duniani. Hii inamaanisha kuwa hakuna binadamu ambaye anaweza kushuhudia tukio la mwaka mpya la Neptune mara mbili katika maisha yake, kwani hakuna binadamu anayeweza kuishi miaka 165 kwa hivi sasa. Kwa kuwa Neptune iko mbali sana, haipokei jua la kutosha kama zilivyo sayari zetu zilizo karibu na jua, na hivyo hali ya hewa na joto katika maeneo hayo ni tofauti kabisa na sayari nyingine. Moja ya vitu vinavyovutia kuhusu sayari hii ni rangi yake ya samawati ya angavu, rangi ambayo haionekani kwenye sayari nyingine yoyote katika mfumo wa jua. Lakini rangi hii haijatokea kwa bahati tu, ni matokeo ya mchanganyiko wa gesi na mwanga wa jua. Kama nilivyokueleza kuwa Neptune ni sayari ya gesi, ikimaanisha haina uso mgumu kama dunia, bali ni duara kubwa la gesi zinazojumuisha hydrogen, helium pamoja na methane. Methane ndio gesi inayosababisha kuonekana kwa rangi ya bluu kwa kunyonya mwanga mwekundu wa jua na kuirudisha rangi ya bluu. Umbo la Neptune ni karibu mduara, lakini pia lina sifa nyingine kama vile mizunguko ya haraka sana.
Neptune inazunguka kwa kasi zaidi kuliko sayari nyingine zote, na mzunguko wake mmoja unachukua takribani saa 16. Hii inamaanisha kuwa Neptune ina siku fupi sana ikilinganishwa na dunia. Hali ya hewa ya Neptune ni baridi sana kama ilivyo katika sayari nyingine za mbali, na joto linashuka hadi kufikia centigrade negative 214. Hali hii inaunda mazingira ya kipekee yenye dhoruba kali na upepo wa kasi. Moja ya mambo ya kushangaza sana kuhusu Neptune ni dhoruba kubwa inayojulikana kama The Great Dark Spot, yaani doa kubwa jeusi. Hii ndiyo dhoruba kubwa sana kiasi cha kuwa inaweza kuzidi ukubwa wa dunia yote. Upepo ndani ya dhoruba hii unaweza kutembea kwa kasi ya kilomita 2100 kwa saa, ambayo ni zaidi ya mara mbili ya kasi ya sauti. Fikiria upepo wa namna hii unaweza kusababisha madhara makubwa duniani. Dhoruba hii haidumu milele, inabadilika na wakati mwingine hupotea, lakini kila inapotokea huleta mabadiliko makubwa sana ya hali ya hewa katika sayari hii na kuifanya sayari hiyo ionekane kuwa ya kusisimua zaidi. Wanasayansi waligundua dhoruba hii kwa kutumia picha za satellite ya Voyager namba 2 iliyopita karibu na Neptune mwaka 1989. Ni jambo la kushangaza kuona kwamba ingawa Neptune ni sayari kubwa sana, ina mzunguko wa haraka mno. Mzunguko mmoja wa Neptune unachukua takribani saa 16 tu ikilinganishwa na mzunguko wa sayari ya dunia unaochukua saa 24. Hali hii ya mzunguko wa kasi husababisha upepo mkali na mvutano mkubwa ndani ya anga lake na hatimaye kujitengeneza kwa dhoruba ya The Great Dark Spot. Neptune kama sayari nyingine za mbali ina miezi ambayo inazunguka karibu yake, lakini maarufu zaidi ni mwezi unaoitwa Triton. Triton ni mwezi mkubwa kabisa wa Neptune na ni miongoni mwa miezi michache katika mfumo wa jua inayozunguka kwa mwelekeo kinyume na mzunguko wa sayari yake. Yaani mwezi huu unazunguka kinyume cha mwelekeo wa Neptune kulizunguka jua. Ninaposema mwezi, simaanishi kama Januari au Februari, namaanisha mwezi unaoonekana angani. Mwezi huu wa Triton pia ni miongoni mwa vitu vichache katika mfumo wa jua ambavyo vina shughuli za volkano ya barafu, yaani volkano zinazotoa vumbi la barafu badala ya lava ya moto. Haya ni mambo ya kushangaza. Miezi mingine ya Neptune ni midogo zaidi na haijafanyiwa utafiti kama ilivyo kwa Triton, lakini wanasayansi wanaendelea kuutafiti mfumo huu wa miezi ili kuelewa zaidi muundo wa Neptune. Kwa kuwa Neptune iko mbali sana kutoka duniani, tafiti kuhusu sayari hii zimekuwa changamoto kubwa. Hata hivyo, wanasayansi wamefanya juhudi kubwa kutumia satellite pamoja na rocket ili kuweza kuelewa siri za sayari hii. Moja ya misheni muhimu zaidi ni ya Voyager namba 2, roketi ya NASA iliyotumwa mwaka 1977 na kufika karibu na Neptune mwaka 1989. Hii inamaanisha kuwa ilitumia miaka 12 kuweza kufika katika sayari hii. Voyager namba 2 ilikuwa miongoni mwa mashine chache zilizowahi kupita karibu na Neptune na kutoa picha za karibu za sayari hii pamoja na miezi yake. Kupitia Voyager namba 2, wanasayansi walipata taarifa za ajabu kuhusu dhoruba kubwa zinazoendelea, mizunguko ya haraka, uwanja wa sumaku na sifa za Triton, mwezi mkubwa unaoonekana kwenye sayari hiyo. Data hizi zilisaidia kuelewa kwa undani sifa pamoja na sayari hii kwa undani. Kutokana na mazingira ya hali ya hewa pamoja na mambo yanayoendelea katika sayari hii, ni ngumu kwa watu kuweza kuishi huko. Hata hivyo, wanasayansi wameelekeza macho yao kwenye mwezi wa Triton, ambapo unaonekana kuna uwezo mkubwa wa maji ya barafu au bahari zilizofichwa chini ya ardhi. Sasa kila wanasayansi wanapoona maji, hii inamaanisha uhai unaweza kutengenezeka hapo, na kwa hivyo maeneo hayo yamekuwa yakivutia utafiti mkubwa. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kuniambia kama umependa mwendelezo wa sayari hizi. Na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.